La kwanza tulikuwa tunaangalia hizi changamoto ambazo zinajitokeza kati ya baadhi ya vyama vya siasa wakilalamika kuona kwamba kwenye mikutano yao ya ndani, mikutano yao ya nje tumekuwa tunazuia. Lakini kimsingi tumezungumza na kuona kwamba kwenye swala zima la mikutano ya nje kwa kweli hakuna shida na si vyama vingi vinavyolalamika kwamba tumekuwa tunaingilia. Lakini shida kubwa iko kwenye mikutano ya ndani. Na tumeona kwa upande wa sheria, kwa kweli sheria ya jeshi na polisi na polisi wasaidizi, lakini pia na sheria ya vyama vya siasa havijatamka bayana kuhusu sheria inayotawala vikao vya ndani vya vyama. Kwa hiyo tumeona kwamba kumekuwa na mwingiliano au sintofahamu, kwa maana kwamba baadhi ya vyama vya siasa mkutano badala ya kuufanyia nje wanakuja kuufanyia ndani. Na unapofanyia ndani, maanake mikutano ya nje mara nyingi ni lazima tuambiwe ajenda ya ule mkutano ni kitu gani. Kwa sababu hiyo imeonekana kuna ombwe, kuna changamoto ya kutokuwa na sheria ambayo inaelezea mikutano ya ndani manake ni nini na sheria inayotawala mikutano ya ndani ya namna gani. Kwa hiyo tumemshauri ndugu yetu msajili kwamba hili ni vizuri wakalizungumza kama wanasiasa waone, ili sisi tunaosimamia sheria tuweze kufika mahala tujue uelekeo ni nini. Lakini jambo kubwa katika mambo yote, mikutano yote miwili, kwa maana kwamba mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani, sisi jeshi la polisi tunaangalia usalama kwanza. Tunaangalia swala la amani na utulivu katika hiyo mikutano. Tukishabaini kwamba amani na utulivu ni changamoto au kuna tishio lolote la amani na utulivu, basi ni lazima tuchukue hatua, kwa sababu ndio kazi yetu ya msingi. Lakini lingine tulichoona ni kwamba swala zima la kukata rufaa kwa waziri, tunapokuwa OCD ametoa angalizo au amekataa kile kikao au mkutano usiendelee, basi ni vizuri akawashauri viongozi wa kisiasa wakaona watumie ile forum ya kuweza kukata rufaa kwa waziri ili waziri aweze kubatilisha maamuzi ya OCD au kuona kama maamuzi ya OCD ni sahihi. Lakini kimsingi niseme kwamba tumekubaliana na kuona kwamba kuna kila sababu ya sisi jeshi la polisi kuwa karibu sana na viongozi wa vyama vya siasa, kwa sababu viongozi wa vyama vya siasa ni wadau muhimu katika swala zima la ulinzi na usalama. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana mambo mengi ya kufanya kuhakikisha mwisho wa siku nchi yetu inakuwa ya amani na utulivu. Na niwaombe, kwa sababu anaendelea na forum ya kukutana wanasiasa, basi watakayokuwa wamekubaliana, basi ni vizuri na sisi tukapata taarifa, kwa sababu lengo ukishapata taarifa, kuitumia taarifa, na mwisho wa siku tuhakikishe kwamba nchi yetu inakuwa ya amani na utulivu.
Kikao changu cha leo ni mrorongo wa mchakato wa vikao ambavyo tunaviita consultative meetings, ambavyo nimevipanga tuvifanye kabla ya kufanya kikao cha wadau cha tarehe 21 ya mwezi wa 10. Na nilikuwa sipendi tu kufanya kikao cha moja kwa moja na wadau kabla wahusika wakuu wa swala hili ambalo tulikuwa tunalifuatilia sijaweza kupata fursa kukaa nao. Nashukuru sana polisi wamenipa ushirikiano mzuri, wameongea mambo mengi sana ambayo pengine na mimi mengine amenifungua macho kwamba tumekuwa tukifanya kazi, lakini cha msingi nilichojifunza, mawasiliano ya mara kwa mara kwenye hizi taasisi ni muhimu. Leo kuna mambo ambayo tumeyachukua na tutakuja kuyaunganisha na yale ambayo tutakayokuja kuyapata kwenye kikao cha wanasiasa, na wanasiasa nitawaeleza baadhi ya mambo ambayo yameelezwa na hawa wadau wengine taasisi ya polisi. Kwa msingi kubwa wa mantiki ya vikao hivi, tunataka kujaribu kupunguza misuguano ambayo wakati mwingine haina ulazima. Na leo kwa mara ya kwanza nimegundua kwamba kumbe wakati mwingine polisi wanakuwa na nia njema. Kuna mambo tunayokuwa hatuyajui sisi raia, lakini laiti wangekuwa kila kitu wanakieleza, tungeanza kushuku hata kama tunafanya siasa au tunaleta fujo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavifikisha kwa wadau wengine wa siasa na wenyewe watatueleza wanayoyafikiria. Hata tutakapokuja kukaa kwenye kikao cha wadau, nadhani tutakuwa tuna mwelekeo mzuri tunakoelekea. Kwa leo sitasema mengi kwa sababu bado niko kwenye hivi mrorongo wa hivi vikao, na lengo langu hasa mimi ni kukusanya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tutakuja tuyaunganishe kwenye hivi vikao na pengine tutakuja na mustakabali mzuri. Kitu kimoja hapo, kwa mfano, nimegundua wametaja baadhi ya mapungufu ambayo ya wanaona yako kwenye sheria, na sisi tukawakumbusha kwamba Kipindi hiki tuko kwenye kukusanya maoni mbalimbali kwa ajili ya marekebisho ya sheria. Ni vizuri watakapoombwa kuleta wayasisahau kuyahusisha. Kwa hiyo natarajia pia na wanasiasa wakiwa na moyo kama ambao wameonyesha polisi leo, wakatoa yale ya kweli, tutafika mahali nchi tutakuwa tunakwenda tunakotarajia.